Taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba shinikizo kwa wakazi wa Watamu wanaounga mkono mrengo wa Azimio la Umoja kupiga kura ya suti linazidi kuibua hisia mseto. Wafuasi wa chama cha Kanu wamepuuzilia mbali wito huo na kuwataka wakazi kuachwa kujiamulia wenyewe. Wafuasi hao wamesisitiza kwamba japo wanamuunga mkono Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha Agosti, watawapigia kura wagombea wanaotaka katika viti vingine pasi na kuangalia chama chao. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje anatueleza mengi.
Huku kampeni za uchaguzi zikiendelea kunoga kote nchini, baadhi ya wafuasi wa Azimio katika kaunti ya Kilifi wameshikilia kwamba hawatapiga kura suti kama inavyopendekezwa na baadhi ya viongozi wa ODM.
Sisi tuko Azimio na sisi tunataka machungwa matano. Machungwa matano chini tumemchagua Mohamed Alhaji ambaye ni wa KANU. Jogoo likifika saa 9 litawika.
Tunamsupport yeye kwa sababu anajua haki zote, hakuna hata kuwa na mipaka ya Wakristo wala Waislamu. Kwa hivyo tunamsimamisha yeye, tunamsupport. Machungwa ni matano, lakini la sita twamsimamisha yeye kwa sababu yeye ni jogoo na jogoo litawika.
Niko katika chama cha KANU. Nashukuru hapa tumeungana sote, vijana, kina mama, wazee, tuko hapa na yote ni kuonyesha umoja na upendo na amani. Kwa hivyo mimi nasema ODM machungwa yatakuwa ni matano, huku chungwa la sita hamna. La sita lazima jogoo la KANU liwike saa 12 asubuhi.
Kauli yao inajiri baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuzuru Watamu na kushikilia kwamba apewe wanajeshi ambao watakabiliana na upinzani wake wakati akiwa serikalini.
Mimi mkazi wa Watamu na tuko hapa kwa Azimio, kwa ajili ya Azimio na KANU, sisi tuko ndani yao. Na mimi tunajua hapa Watamu chungwa ni tano, lakini ya sita yetu itakwenda kwa Mohamed Alhadi kwa sababu lazima jogoo saa 9 iwike.
Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.